Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena kukutana kwenye zote mtandao mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula pamoja na mpenzi wake MARIOO. Paula naye bana anakwambia toka ameanza mahusiano manake alikopita kote kule, mara sina kina Rayvanny na kina nani, anakwambia hajawahi moyo wake kutulia kama ambavyo umetulia kwa MARIOO. Yani toka ameanza kuwajua wanaume hakuwahi kupenda kama ambavyo anampenda MARIOO. Anakwambia MARIOO ni kitu ambacho hakikwepekiki, yani hawezi kukikwepa. Yani basi kipo na kitaendelea kuwepo, ni kama vile tunavyopumua. Yani kupumua maana yake tukistop kupumua basi ujue mambo yetu pia yameenda ndivyo sivyo. Umeona? Kwa hiyo unaambiwa kwamba huyu bidada maisha yake yote alikuwa hajawahi kupata mtu ambaye ni special kama huyu, mtu ambaye ni mtu ambaye anaweza akambadilisha maisha yake yote kama ambavyo MARIOO amefanya. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Snapchat, sorry, kupitia ukurasa wa Snapchat wa huyu dada ambaye ni mwanadada Paula, ameweza kuandika ujumbe ambao unasema kwamba kuna vitu vya kuacha lakini sio kumwacha shemeji yenu. Huyu ni mtu ambaye hakuepekeki. Kuna vitu vya kuacha lakini si kumwacha huyu shemeji yenu, ambaye shemeji yetu sisi si mwingine bali ni huyu MARIOO. Anakuambia toka ameanza mahusiano hii ndo kila kitu kwake, yani huyu hapa ndo mwanaume wake, ndo furaha yake, yeye akimuona tu amani inajaa moyoni mwake. Wasema kwamba mmemsikia, lakini Paula akasema hata mfanyeje hawezi kumwacha MARIOO. Kwa hiyo hata kama mnaenda kuroga basi naye anaenda kumloga kwa mganga ili asiweze kuachana na yule mpenzi wake. Ni mwanamume ambaye anampenda, ni mwanamume ambaye anatamani kila wakati awe naye. Kwa hiyo hawezi kumwacha kwa sababu ya maneno ya watu, si watu wawili watatu wanasema kwamba mara nini imeenda karudi. Yeye anakuambia hawezi kumwacha huyo mwanaume hata siku moja. Wakaja mwambia kwamba atamwacha vipi na kafurahishwa kwa kufutwa wimbo wa Bichami. Wakati Bichami analia yeye huku anafurahia kwamba kitu pekee ambacho kinafanya Paula asiweze kumwacha MARIOO ni kwa sababu MARIOO pia ni msikivu, yani anamsikiliza sana Paula. Baada ya kuwa amemwambia kwamba ule wimbo ambao umefanya na Bichami, kama kweli unanipenda naomba ufute mara moja, na MARIOO akafanya hivyo. Kwa hicho kitendo kinaashiria au kinaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo huyu dada anapendwa na anathaminiwa na mume wake, anasikilizwa pia. Kwa mwanaume hana ujanja wa kufurukuta na kusema kwamba aachane na huyu bidada. Kwamba shemeji mwenyewe alivyo kama anaugua PID, yani mwanamume kiukweli ni wa kwako peke yako, siwezi hata nikamtamani kuwa naye kwa sababu hana mvuto wote kwangu. Yani ni basi tu jina ni kubwa, lakini kiukweli MARIOO hana sura hata kunishawishi mimi kudate naye. Huyu hapa anajiita ni Lulu, lakini sio Elizabeth Michael, ni Lulu mwingine kabisa. Yeye anakuambia shemeji yetu hana mvuto wote ambao unaweza kumshawishi yeye akawa naye. Manake MARIOO hawezi kumshawishi huyu Lulu kwa sababu hana mvuto, ni jina tu kubwa, lakini muonekano wake ni wa kawaida sana. Wasema wenye mdomo hapa hawana lolote, Kimavi anatunga uongo ndio apate kula. Ninyi mko hapo. More Grace Paula, much love from Iraq. Huyu anatokea Iraq, anakuambia wapo wenye midomo midomo kama kina Mange Kimambi, wenyewe ni kuandika tu stori za uongo ili wapate kula, lakini Mungu kashawa bless, penzi lenu litafika mbali sana. Yeye anatokea Iraq, akiwatakia kila la heri. Wasema binadamu, kitu cha kwanza pigania furaha yako, hayo mengine ni baadaye. Wewe kama unapambana uwe na furaha basi ni vizuri zaidi, pambana uwe na furaha yako, hayo mengine achana nayo. Wasikwamba your happiness dear. Wasikwamba kuna kuchokana ukizingatia maokoto yanaisha. Wasema nyoo vina mwisho, kumbuka haya mapenzi sio kwamba wewe ndo wa kwanza kuwepo nayo.
Watu tulikuwa na mahusiano yetu mazuri tu, lakini mwisho siku yalikuja akaisha. Kwa hiyo nawe pia kuwa makini sana. Usijikute umepata mwanaume halafu ukaja kujuta baadaye. Wanaume wanabadilika sana, wanaume wanabadilika kwelikweli. Kwa hiyo wewe kaa hivyo hivyo, kaa hivyo hivyo, utakuja kujuta maisha yako yote. Usijiaminishe wewe unapendwa, sijui unaelewa. Wasi kwamba jamani, mbona kama vile huyu anajikuta ndo mwanamke wa kwanza kupendwa. Tulikuwepo wengi sana, tulikuwepo wengi sana ambao tulikuwa tunapendwa hivyo hivyo, tulisaminiwa hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku mambo yalienda ndivyo sivyo na penzi likawa limekwisha. Endeleeni tu kupendana, lakini usijisifu sana ukahisi wewe ndo mwanamke ambaye unathaminiwa na kupendwa sana katika dunia hii. Mambo hayapogo hivyo. Mambo huwa hayaendi hivyo, tulia kabisa. Bwana huyu anasema kwamba Paula naye utafikiri ndo mwanamke wa kwanza kupendwa Tanzania hii, wakati tupo wengi tushagayaona hayo na tukayachoka. Tulia kabisa, tupunguzie kelele kelele hizo, kelele zako hatuzitaki tena. Kwa maana yake anamwambia Paula apunguze mdomo mdomo, asijikute yeye ndo mwanamke ambaye ni wa kwanza kupendwa. Kwa hiyo wapo wengi sana walioshawahi kupendwa washagaachwa. Kwa hiyo wewe utakuja pia uweze kuwa utakuja uachike na uanze kuteseka kama ambavyo walivyoteseka wengine. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitopenda nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyo kwa subscribe, baada ya kutokea makengele unagusa mara moja, maana hapo unakuja hakikisha kabisa kupata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku, na kisha unapata taarifa hizi ambazo sisi daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me again. Ciao, endelea kuenjoy zaidi.